Kwenye kiwango kinachodhibitiwa cha kubadilisha fedha na serikali ya Cuba. Hicho akiangalii convention of the international economics. Hapana, hichi wameweka wao, unataka utaki, lala mbele. Ni dola moja ni pesos cubanos 24. Sasa tukichukua hii dola moja pesos cubanos 24, nitasema pia dola moja ni sawasawa na 2650 ya Tanzania. Hii ndio rate rasmi ya serikali na ndio tunaitumia sisi tunapokuwa kule nje. 2650 ni sawasawa na pesos cubanos 24 kwenye kiwango cha kubadilisha hela kilichodhibitiwa, inaitwa controlled exchange rate. Sasa nataka nitawapatia bei hizo tatu zote ili uweze kuelewa vizuri. Kwa nikisema mtungi wa kilo 10 ni shilingi Cuban peso 180. Sawa? Kwa tutasema 2650 ni sawasawa na 24. Je, 180 itakuwa shilingi ngapi? Hapo ndo tunachukua calculator. Chukua calculator itasema hivi 2650, si ndivyo? Mara, umenielewa? Tunateremka chini hivi 180, 180, si ndio? Gawanya kwa 24, utapata mtungi wa kilo 10 wa gesi kule Cuba utakuwa shilingi 19,875. Hii ni bei ya kwanza ambayo mimi nitakwambia hii sio halisi, kwa sababu huu ni sawasawa na nusu ya mshahara wa mtu wa kawaida Cuba. Maanake mtu wa kawaida Cuba ambao mimi nimewaona na nimeishi nao hawawezi kuafford kwa bei hii. Tunakwenda kiwango cha pili cha kubadilisha hela. Kiwango cha pili cha kubadilisha hela ni dola moja ya Marekani ni sawasawa na pesos cubanos 120. Haya, kwa tutasema 2650 sawa mara 180 ambayo ni bei ya mtungi, gawanya kwa 120, utapata mtungi wa kilo 10 kwa pesa ya Kitanzania katika reti ya umma ni shilingi 3975. Umenielewa mpaka pale? Mtungi wa gesi wa kilo 10 Cuba katika kiwango cha kubadilisha hela cha umma na mashirika ya umma ni shilingi za Kitanzania 3975. Twende kiwango cha tatu ambacho ni cha kwenye soko lisilo rasmi, lakini kina reflect.